Ana akili za ngisi. Ngisi ukimshika kwenye bahari anatema wino, bahari maji yote ile tema wino. Tumefunga goli 7 kwenye ligi mechi 2 mwaka huu 3. Yaani kuna sehemu umeimprove ujue. Hilo nawapongeza watani zangu. Anza kujipanga baada tu kwamba kesho mnaitwa Chamwino, leo watu wakaanza kazi.
Wakajua tayari.
Wakajua mechi kwa Clement Mzize Walidi.
Eh?
Angalia first touch ya Mzize kabla hajafikisha pasi kwa Pacome, alafu anapita kwenye njia. Mohamed Hussein Tshabalala kama anaangalia mbio za mwenge zinapita baba. Wanakuwa juu. Hebu angalia wewe kada ya Pacome Zouzoua miaka 50 hakuna refa anatoa Tanzania. Ungeirudia tena clip yangu.
Subiri kwanza, shabiki wa Simba anapita. Subiri kwanza.
Dada, pole bwana. Ndo mpira mara moja kutoka Chamanzi. Pole kaka, sajili wachezaji acha janja janja. Yanga tangaze paredi tukitoka Zanzibar sasa msimu huu na mwaka huu ikiwezekana paredi tupiga sana boti, tukane boti tukifungwa matairi alifika Jangwani.
Oya. Oya.
Sasa hivi Simba akisema Simba hao mbovu ana haki, lakini kwenye sayansi ya pia unaona Simba sio mbovu. Limeshika miguu ya Pacome Zouzoua ikasema huyu ni MVP wa 2024 na 25.
Hiyo hapo hiyo.
Kama tutafunga Simba zaidi ya mechi 20 kama taendelea kufanya utoto wanaofanya.
Utoto gani?
Wamekuwa wasindikizaji wazuri. Ndio msindikizaji alibeba begi. Kwenye shirikisho kafika finali akakabidhi mzigo kwa msafiri, akaungana kwenye basi akaenda nao Morocco. Na kwenye ligi ya NBC wamekwenda na mabegi mpaka stage.
Mpaka mwisho. Bwana, sio kuchukua ubingwa peke yake. Mpanzu amekabwa na amekabika, watu wamebeba ubingwa, lakini nisahau kukwambia kwamba mara tano mfululizo Young African anampiga mwenzake, yani hizo za mfululizo ni bila majibu. Hizo ni za bila majibu. Yanga ni bingwa rasmi 2024 2025, lakini vile vile baada ya kumpasua aliyekuwa mtani wake Simba Sports kwa goli 2-0 hapo jana. Niko na Mr. Calling Calling. Nataka niambie hizi ni calling calling au ndani ya uwanja? Mimi nilichokiona ndani ya uwanja, lakini kwema. Mbona kama anakufa?
Inauzisha kidogo kitu. Yaani viongozi wa Simba hizi habari hizi wanazisikia hizi.
Jamani. Jamani.
Hizi wanasikia hizi.
Inaniuma hizi bana.
Simba inaniua hii.
Oya Makawila, mchezo eh?
Hizi habari kina Murtaza anazisikia lakini au anataka mpaka siku watu watokee.
Wanazisikia. Bwana, 2-0 jana unampasua mtani wako na ndoo, yani wanasema double furaha, furaha mara mbili. Anakufa mtani na ndoo inabebwa.
Ni furaha tatu hii. Umeona umepunguza moja Sio amekuja.
Ni tatu eh? Furaha kwanza amekuja.
Si ule msemo wa kurukaruka kwa marage manake umezilika jana.
Furaha ya pili umempiga. Ndio kuiva kwake.
Mwalimu Hamdi alipiga double pivot ya kwenda kuwapoteza Simba kabisa kwenye eneo la katikati. Tia Mudathir haya anaweka Duke Abuya chini yake, alafu katikati anamweka Khalid Aucho.
Ndio.
Sasa nashangaa ni fighting spirit hii tunayoifanya dhidi ya Simba. Mwakani sasa kuna sehemu nataka tuihamishie Chagamba. Simba tushamfunga sana.
Kwamba
Mwakani fighting spirit hii na umoja huu tulionao, kuna sehemu nataka tuhamishie. Kama mashabiki wa Yanga wana maono kama yangu, kama mashabiki wa Yanga wengi wana mawazo kama yangu, wana kiu kama ya kwangu, basi fighting spirit hii kuna sehemu nataka ihamishiwe Chagamba.
Ile fighting spirit ilikuwa kali eh.
Yani Simba tutafunga Simba zaidi ya mechi 20 kama taendelea kufanya utoto wanaofanya.
Utoto gani?
Unajua juzi wakati nazungumza dabi kuna mambo nilikuwa nakueleza pale. Nasema wewe unakuwa unasahau haraka na wewe.
Nikumbushe kumbushe.
Sijui ujala vitu vya pwani.
Eh?
Hizi mechi za Simba na Yanga, Simba wakitaka kuja kutuzidi sisi na kutufunga kupitia sayansi ya mpira watafika miaka 10.
Watafika miaka 10.
Kwani sisi tulivyokuwa tunafunga wao kwa na timu bora tulikuwa tunatumia nini? Wao wako usingizini, acha endelee kulala.
Yeah. Watu waendelee kulala.
Acha. Sisi tunaendelea kuwafunga kwa sababu sisi furaha yetu wenyewe wanajua.
Ndio.
Sisi tushafunga wao, maana yake tunakuwa na furaha. Na nilikwambia option za Simba kwenda kuchukua ubingwa zishakuwa ngumu sana. Kipenyo ni kidogo dogo sana, ni kama ngamia kupita kwenye tundu la robo ya sindano, maana sio tundu kamili ya sindano.
Sio lolote lile.
Sasa ukiangalia mchezo wa jana na nilichokizungumza unaona kilichoenda kutokea uwanjani. Yaani mechi yenyewe ilikuwa inasubiria Yanga muda gani atakwenda kushambulia Simba na kufunga. Sababu unazungumza mechi ambayo Simba kapata on target moja ndani ya dakika 90 na on target yenyewe sio save, ni ya kuokota tu.
Ni ya kuokota tu. Alafu ya mtu kujitahidi mwenyewe.
Tumazidi Simba wanao kazi za kufanya, na ukiangalia mazingira ambayo viongozi wao wanapeleka timu uwanjani ni kama Gusta Tanali anaenda kucheza na Manila Phillips.
Vipi yani?
Yaani kama Gusta Tanali anacheza na Manila Phillips, si mnachukua tu ungo saa 6 mchana mnachukua ungo kuchangisha 200 200. Alafu saa 8 mnatangaza tu tunacheza Bandari. Baadaye mnaenda kucheza. So wewe unaenda kucheza na Young Africans, shehe, unaambia unatangaza tu mechi saa 2 usiku.
Vile.
Kama mwali wa Kiislamu kaficha kwenye nini? Kwenye nyumba.
Acha bwana wewe.
Lakini wale walikuwa washajua kwamba wanaenda kucheza, kwa maandalizi yalikuwepo tu hata kabla.
Wamekuwa wanafanya mambo yao mara nyingi. Unajua kuna wakati mimi niliwasema viongozi wa Simba, kuna mashabiki wa Simba alikuja akakasirika kwenye comment, nikawashangaa sana. Kwa sababu viongozi wa Simba, unakumbuka ile mechi ya Berkane nilikwambia hawa taarifa za uwanja wanazo, ila wanazo kawaida hizi.
Wanazo.
Viongozi wa Simba wana kawaida kufanya mpira kama siri za jando. Wewe mechi unajua unaenda kucheza na Yanga, au labda tuambie Mangungu aliamua yeye kama yeye kwenda kuipeleka timu uwanjani. Anawapa simanzo wana Simba.
Ile simanzi kweli.
Maana kuna wakati sasa baada ya kushangilia unakujia huruma.
Unaonea watu huruma sasa.
Sasa mitaa unaona na mimi kama Sunday, kama Jumapili.
Kweupe.
Kwa hiyo haya wanawatengeza viongozi.
Kweupe.
Angalia viongozi wa Yanga wanatoka USA kuja kwa ajili ya mechi ya Simba na Yanga.
Mtu atoka USA amegaili kuangalia michuano ya klabu bingwa ngazi ya vilabu
Anaacha, anakuja kushughulikia kwanza jambo la timu, jambo lake Simba na Yanga, kwa sababu anajua thamani ya amani inapatikana Yanga ni kwa kumfunga Simba.
baada ya kumfunga Simba.
Chagamba rafiki yangu bwana. Sasa hivi nakuona hata ungejioje mwenyewe tu, sababu unateleza mule mule.
Bwana wewe.
Unapita kwenye njia zangu. Viongozi wa Young Africans pamoja na mambo yao yote wanayofanya. Yote wafanya, lakini linapokuja jambo la Simba na Yanga wanajua hili ndio waasisi wa timu yenyewe hii ya Yanga. Hili ndio limefanya timu ya Yanga kufika hapa. Kwa hiyo wanatengeneza thamani ya huo mchezo kuanzia mashabiki. Yaani Yanga wagombana watakavyogombana. Tu sisi tuwatuongei miaka mitatu. Lakini kwenye miaka mitatu kama ndani kutaingia mechi ya Simba na Yanga, hiyo siku utashangaa. Yaani kama vile umeenda kwenye ugomvi wa wanandoa afu wageni wakaenda utakuta kuku wali umenyoka, lakini ukiondoka wewe tu chumvi haiko kwenye chakula.
Mnazungumza.
Ndio Yanga tulivyo. Sisi hatunaga ugomvi sisi wa kupeleka nje.
Mambo
Sisi tuna ugomvi wa ndani. Tunapokuja nje kwenye swala linahusu mpinzani, hasa Simba Sports, hapo balaa. Shida yetu ndogo sana sisi, shida yetu ni ndogo sana Chagamba. Zinapokuja sasa mechi zenye thamani kubwa kwenye ulimwengu wa soka, hapo ndo kunakuwa na mtihani kwetu.
Kwani ya Simba haina thamani kubwa?
Simba sikuonesha heshima tu, sasa tushamkunyuga sana.
Piga mno.
Sasa Chagamba na sasa hivi yani Simba eti ana akili za ngisi. Ngisi ukimshika kwenye bahari anatema wino, bahari maji yote ile tema wino. Wino wenyewe anatema hivi tu. Anategemea kujificha kwenye wino.
Kwenye wino.
Chagamba mpira bana ucheze unacheza hadharani, na Simba kwenye mazingira ya kujipanga kwenye mechi hii wameangusha mashabiki na wapenzi wao, wasikataa hilo, viongozi lazima walibebe hilo. Hii hata ningetoka kwetu sisi Yanga ndio ungeona moto wangu hapa. Kwa sababu sisi tunawaambia kabisa viongozi wetu, tunajua kama timu hatuna, tuna Ipenye Mie, tuna Michael Sarpong, tunajua hatuna timu, tuna Zawadi Maua, tunajua hatuna timu, lakini tunataka tuweke heshima. Simba anaongoza pointi 14 na mpiga kwa Mkapa pale.
Yaani achukue ubingwa lakini asizichukulie kwangu.
Asitufunge sisi, sababu ubingwa kama atufunga sisi, kwa sababu kwenye mkutano ya Simba matawi kwenye kampeni unakwenda mimi kusikia mkutano mmoja wa kampeni, napita kwenye tawi la Simba, mgombea anaambiwa ananadi moja ya kampeni zangu tutamfunga Yanga. Na hiyo sio kwenye matawi ya Simba tu, hata kwa Yanga lipo. Kwa hiyo amani ya nchi hii, amani ya soka kwenye nchi hii, timu iwe mzuri iwe mbaya, kwanza upate matokeo mazuri kwenye mechi ya mtani, ambayo hii ndio inatengeneza taswira ya mashabiki kujiaminisha kwa bado timu tunayo. Sasa hivi Simba akisema Simba hao mbovu ana haki, lakini kwenye sayansi ya mpira unaona Simba sio mbovu hiyo.
Ila wao wakisema mbovu.
Kwa sababu wamefungwa na Yanga mechi 5 ndio hasira yao iko hapo. Ukienda kwenye
Yaani hapa tunarudi kwamba Makawila, Simba itakuwa bora mpaka itakapokutana na Yanga.
ndo kipimo sahihi. Kwani ili Simba awe bingwa kwenye nchi hii atakuwa mzidi nani?
Yanga
Sasa hiyo kama Yanga anaendelea kufunga tu ubingwa anapata wapi?
huwezi ukachukua ubingwa wenyewe.
Na msimu huu viongozi wangu na waamini kwenye jambo hili, naamini makosa msimu huu tutafanya msimu unaokuja.
Yepi?
Sisi tumefanya makosa msimu Chagamba, ni ubora wachezaji wetu mmoja mmoja tunafanya mpaka tumefika hapa. Kwanza mechi ya fundi matatu kwenye msimu mmoja, tunabadilisha walimu watatu kwenye sayansi ya mpira. Maana yake tulikuwa tunamtengenezea Simba njia kwenda kuchukua ubingwa kwenye mazingira ya mpira.
Kitu kigumu hicho.
Isipokuwa ni wao wenyewe Simba tukulingana na bado kocha chao akijao imara, wamesajili sana msimu huu kwenye sayansi ya mpira, wanaiandaa timu, wanaitengeneza, na ndio maana unakuta tumefanikiwa kuchukua ubingwa. Lakini angalia mazingira tuliochukua ubingwa. Tumechukua ubingwa tofauti ya alama ndogo, mechi ya mwisho tunakuja kumfunga Simba ndio tunakuwa alama 4. Tofauti na mwaka jana mwaka juzi. Kwa hiyo msimu unaokuja naamini viongozi wangu watafanyia kazi mapungufu tuliokwenda nao msimu huu. Msimu huu tumekwenda na mapungufu mengi Chagamba. Mengi tumekwenda nao kuanzia mechi za kimataifa, kubadilisha walimu ikatuathiri kwenye Champions League, kubadilisha walimu kwenye ligi, kuna wakati tukalegalega hapa katikati mpaka tunahama Chamazi na mambo mengi yakatokea kwa ajili ya mambo kubadilisha badilisha walimu. Kwa hiyo msimu unaokuja tuanze kwenye tuseme gia ya juu kuliko hii. Na naamini viongozi wangu wameliona hili.
Kwani
Kama na hao wanaamini kupitia mimi, naamini kupitia sayansi ya mpira. Kwa hiyo pamoja na Simba tushamfunga sana na tutaendelea kumfunga kama bado ataendelea kujipanga hivi kitotototo, maana Simba anajipanga kitoto huyo Chagamba.
anajipanga kitoto eh?
Wewe mechi za dabi unaanza kufuatilia leo bana. Mechi za dabi ni kama uchaguzi tu, hauna mdogo.
Hauna mdogo.
Ah, bwana vipi? Lazima ujipange kweli kweli. Simba tu yani nimefurahi, yani mimi nilicheka sana jana.
Nini?
Yaani ile taarifa East Africa wanaisoma tutakuwepo saa 6. Nikasema hawa Yanga washajua hii mechi imepangwa wapi.
Chakula kwao.
Washajua aliyotamka mechi ichezwe nani. Washaenda vilingeni mwezi toka wiki mbili zote hizi. Toka ile kauli ilipotoka siku ile.
Yaani wanajua mechi ipo tu.
Sisi tumeanza kujipanga baada tu kwamba kesho mnaitwa Chamwino, leo watu wakaanza kazi.
Wakajua tayari.
Wakajua mechi ipo sasa hapa. Kwa sababu nchi msimu huu ina mambo mengi, kwa hiyo mwaka huu kuna mambo mengi ya kitaifa makubwa ambayo yanatakiwa kwenda kufanyika. Kwa hiyo sisi baada ya ile tukio tumemsema rais kutuita, tukaanza kujipanga. Hawa wenzetu hawakuwa na umoja kwenye hili. Simba mechi hakuwa na umoja Chagamba, ndio tutakojua, kwa sababu viongozi wa matawi ya Mwanza hawajui mechi hii. Wamejua kama tulivyojua mimi na wewe tukivua habari na taarifa kwa umma.
Ile saa 6 ile.
Viongozi wa matawi ya Iringa huko ndo kunatoka miti huko. Sasa kama hujapata taarifa wana famasi ni Yanga mechi ile mpango toka Zanzibar, Yanga kule Zanzibar kwenda kucheza mechi ya ligi.
Watu walipeleka kupika timu.
Yanga na Dodoma mechi, Yanga na Dodoma mechi ya nyumbani ilikuwa nani kule? Yanga na Dodoma Jiji, mwenyeji alikuwa nani?
Yanga.
Yanga wanataka nyumbani wapi?
Hapo KMC.
Sasa wewe unaamini kule Zanzibar kama Yanga alienda kwa ajili ya kucheza mechi ile tu?
Si uwanja wa KMC ulikuwa bize?
Muda ulikuwa utoshi hapa na pande boti.
Ah, yani kutoka hapa ukapanda tena boti.
Wewe baada umesikia maafisa habari kwa baada ya pale mechi timu ikafichwa. Na sisi ni kawaida yetu salama, sisi ni kawaida yetu inapokuja jambo la kucheza na Simba lazima tujifiche, kwa sababu sisi heshima yetu ni kumfunga Simba kwenye nchi hii.
Yani hata
Umeona ubingwa sasa huu? Zile kelele zitapungua kidogo.
zipi hizo?
Si zile za timu nini?
Za timu?
8.
Ah, timu 8. Sasa zinaanzaje timu?
Ingawa zina uhalisia lakini zitapungua. Wewe unafikiri jana kwa wamepata wao, unasemaje? Wewe unamsikia Miraji anakwambia Yanga akifungwa 5 ndo mtajua tabia yake. Anaweza kachojoa, unajua kuchojoa.
Anazitoa zote.
Na jambo jingine Chagamba nisije nikasahau.
Ndio.
Kwanza jana nashukuru viongozi wa bodi ya ligi, nashukuru viongozi wa Simba na Yanga kwa kuweza kulifanikisha hili pamoja na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia Suluhu Hassan kama mlezi pia wa vyama vyote, kama mlezi wa watu wote, ni si ndio? Ni mlezi wa taasisi zote ambazo zinashughulika na mchezo na zingine ambazo hazishughuliki na mchezo. Hekima yake kubwa imelifanya hili kuisha, na kwa bahati nzuri limekwisha kwenye amani, na hiko ndio kitu ambacho tunajivunia. Ukiona majirani zetu saa hizi manake kuna mambo yanaendelea hata ile jana isingeweza kutokea. Kwa hiyo yote kwa yote tuishukuru serikali yetu kwa kuweza kutufikisha hapa na viongozi wa mpira, Injinia Saidi kama rais wa Yanga pamoja na Murtaza Mangungu kama mwenyekiti wa Simba. Hao wengine wakuja kwenye mchezo wanaishi Dubai, hatuwezi kuwazungumzia kwa sababu hao hawana mchango kwenye timu yao kwa sasa hivi, wanatoa tu fedha na fedha bila malengo na mipango. Ni sawa sana kumsaidia kichaa hela tu. Kwa hiyo hatuwezi kuwataja.
Anaweza katupa muda wote.
Yeye ni kichaa anasaidiwa brain, hawezi kusaidiwa hela. Kwa hiyo hawa viongozi waliokuwepo hapa na walioshiriki kwenye hili pamoja na kamanda kanda maalum Jumanne Muliro pamoja na vikosi vingine vya ulinzi na usalama wametusaidia kufanya hili jambo likafanikiwa. Kwa tunashukuru sana. Kulikuwa na amani nzuri ambayo hatukuona shabiki akisukumwa. Tulioshinda tulifurahi kwa kile tulichokipata, waliopoteza walitoa matamshi ya kujipanga na kuwakumbusha baadhi ya mambo viongozi wao kwa ajili ya kuelekea mashindano ya msimu unaokuja. Kwa hiyo hili litumike kama somo kwa viongozi wa bodi ya ligi. Kuna mambo yafanyika sio mazuri, kwa hiyo mwakani hatutegemei sintofahamu hizi kuendelea. Wale tumeli kama somo, wasikae na kujisifu kujiona bado wako sahihi wakati kuna jambo walilikosea hapa katikati. Lakini jingine niwakumbushe viongozi wangu wa Yanga. Nimemsikia jana Clement Mzize kama jina rasmi ni Walidi, amefanya mambo makubwa Young Africans, ametupa mataji zaidi ya matatu, alikuwa na mchango mkubwa, na jana nimesikia anazungumza wazi kwamba kama ofa zitakuja atahitaji kuondoka. Kwa hiyo hapa tena kinachotakiwa kufanyika na viongozi wetu ni weledi. Sio kuendelea, yes, yaje mambo ya Yanga sasa, mambo ya kibusiness na mambo ya biashara mpira.
Wewe diki vipi?
Ili wachezaji wengine wavutiwe kuja kwetu. Ifanyike biashara kama ofa itakuja mzuri ambayo inaonekana ina msaada na Yanga au ina msaada na mchezaji, tunaweza tukamwachia akaenda kutafuta maisha sehemu nyingine, maana ameshafanya kila kitu. Ameshamfunga Simba, ameshapata ubingwa, maana hilo ndo kiu yetu kubwa. Ukishamfunga Simba, sisi tushamwambia Msuva maneno hayo Chagamba, mfunge Simba baada hapo ondoke. Akamfunga Simba baada hapo akaondoka. Kwa hiyo na Mzize jana unaona tafuraha ile ambayo alikuwa nao.
Lakini Makawila, kwani jana Simba walikosea? Mbona walikuwa wametepeta?
Quality jamani.
Quality.
Yeah, quality. Quality yetu kubwa sana kuliko Simba. Mimi sikuwa nakwambia baba Chagamba. Quality yetu sisi kubwa kuliko Simba Chagamba. Hiyo mpira si inaonekana wazi bwana. Yaani kama kuna shabiki wa Simba leo bado anafumba macho na kufumbua, amini kile anachokiona kwamba ni quality.
Ndio kile.
Yanga kaondoka Kiazi Stefani. Mimi kila siku mashabiki wa Yanga nabishana nao kwenye magrupu. Wao wameng'ang'ania Azizi mkali kuliko Pacome. Kamba nyinyi mnatumia akili gani?
Ile Pedo Zouzoua anafanya masiala. Yaani yule jamaa kuna unajua kuna afisa habari mmoja hapa Tanzania kama jini la mpira lile. Basi tukulikuwa mama timu na nini ndio kumemchafulia, lakini yule jamaa ni kama jini la mpira. Haji Sunday Manara, lile jamaa ni shetani la mpira lile.
Wewe.
Limeshika miguu ya Pacome Zouzoua, ikasema huyu ni MVP wa 2024 na 25.
Hiyo hapo hiyo.
Kama ana ganga la ganga wake wakali. No.
Kwamba alikuwa shaiona future.
Kashika gula Kiazi Stefano akasema huyu ni MVP. He.
Simu uliopita huo.
Alishika mguu akatuchota chama kaza kuja Simba. Kangania mguu naambiwa yule jamaa rafiki yangu. Anasema huyu mchezaji bora msimu unaokuja huyu. Kweli rafiki mule mule. Jamaa anaangalia mbali, anaona mbali.
Ana maono eh?
Ana maono ila sasa ndo mdomo wake.
Shida nini?
Mdomo aje. Aje bana domo lake bana mzalamu ndani mwenzangu kwenye domo huyo na msifu. Pacome ni quality hali ya juu sana Chagamba. Ni kati ya wachezaji ambao tumepata sisi bahati. Ila Tanzania kuna shida moja. Mchezaji akiwa mzuri watu wataki kukubaliana.
Mpaka aondoke.
Wanatafuta mpinzani. Sasa yule Mpanzu jana alichokifanya pale nini unaona?
Ile target moja.
Pacome utaweza kumzuia vipi kama alivyozuia Mpanzu?
Hauwezi.
Kwa hiyo Yanga jana tulikwenda na sera za Berkane tu. Kamata Mpanzu tukakamata Fabrice Ngoma basi. Wengine yake na Mutale tena Azurula.
Wanatembea tembea tu bana.
Iangalie pasi ya Pacome Zouzoua kwenda kwa Clement Mzize Walidi.
Eh?
Angalia first touch ya Mzize kabla hajafikisha pasi kwa Pacome, alafu anapita kwenye njia. Mohamed Hussein Tshabalala kama anaangalia mbio za mwenge zinapita barabarani hivi. Kazi na umri she. Kazi na umri. Fullback mbili za Simba game over kwenye football ya ushindani.
Iliisha mapema hii.
Level yao sasa hivi ya kucheza na Mungo, level yao kucheza sio Simba Sports sasa hivi. Kama kweli wanataka kushindana na Yanga, wanataka kushindana kwenye mpira. Mohamed Hussein Tshabalala na Shomari Kapombe wamefanya kazi kubwa sana Simba. Game over. Kazi na umri she. Kama Lionel Messi la Pulga goti wa football ya dunia amenyosha mikono, ameacha Ulaya akaenda USA.
Akasema mimi bwana kwenye kushindana tena jamani.
Wewe Tshabalala nani unashindana na umri bana? Sasa hivi kasimamie maduka, nenda na Mungu, kama bana kwenda kupenda mpira, kacheze na Mungu, Kagera Sugar.
Wacha.
Huku Simba anataka vitu vikubwa, anataka vitu vingi. Sasa hivi ushafanya kazi kubwa, kapumzike kapteni, usubiri kudhalilika. Wewe unajana Shomari, mali inapigwa, Pacome anaacha angani, yeye anatembea na miguu sita chini huko.
Anatangulia kwanza. Oya, kuna mmoja aliinama hivi ikampita kwa juu. Oya, yule Pacome.
Yule Pacome anacheza mpira kwa kutumia kiungo cha kichwa, bega, mikono yake, macho, miguu, mpaka kiuno.
Kama anataka kuipiga kichwa mpaka inama, mtu akasubiria kichwa wakakutana upande wa pili. Oya we! Huyo ni udo Pacome huyo. Hatari.
Chagamba naye kama wa kwetu sana, na si ndio furaha yetu.
Sasa wameteseka.
Na kuna mjinga mmoja nilimsikia na kuahidi 100,000, mtamtolea mimi.
Namfuata asubuhi. Mimi nataka ile ya kwake.
Mtamtolea mimi kama ana hiyo hela.
Mimi nataka ya kwake.
Kwa masiala nini? Wewe angalia kuwekea hela Yanga anajipanga kuanzia
Kwa Simba.
mtu kakuzidi kwanza, mchezaji kakuzidi kwenye performance, kakuzidi kwenye maalama hizo nazo. Alafu kwenye maandalizi ya nje ya uwanja unamwacha yeye unasusa. Yanga unasusia. Huruma jana imefanyika huruma.
Unamsusia Yanga dadi.
Jana tumecheza vile kwa heshima ya Rais Samia.
Basi ila ziko watano.
Lakini vinginevyo tulikuwa tunaharibu na msimu huo unaokuja tunaharibu jana. Kwa sababu jana ukipiga kono la nyani wale misimu miwili ushamaliza.
Wanapishana wale. Wanapishana.
Yaani jana kama kono la nyani pum na kwamba Chagamba Yanga bingwa misimu mitano. Watu wangeona kichaa, lakini baadaye ungeirudia tena clip yangu.
Subiri kwanza, shabiki wa Simba anapita. Subiri kwanza.
Dada, pole bwana. Ndio mpira, vumilieni tu. Si unaona wamekuwa warefu, wengine hapo kwenye mageti humo. Wanashindwa kujitambulisha tu. Na si ndio furaha yetu.
Sema yule ana moyo anatembea na jezi.
Mimi mwenyewe hata kazini siendi.
Wewe uendi kumbe.
Naenda kufanya nini? Nasubiri Yanga tangaze paredi. Tukitoka Zanzibar sasa msimu huu na mwaka huu ikiwezekana paredi tupige hata na boti.
Oya.
Tukane boti tukifungwa matairi alifika Jangwani pale.
Oya. Oya.
Tufunge hata matairi boti lile la Azam Marine tulivute mpaka Jangwani pale na semi tunafanya paredi kwenye boti.
Sema kweli kutoka Zanzibar inakuwa inogi ile. Sema sikia, unatoka Zanzibar unaenda airport.
Tunakuja ya poti. Takwamba makofi Chagamba hiyo inashindikanaje?
Unaenda airport.
Elsi weka hata mchango 10,000 10,000. Paredi lazima ianze ya poti. Tukitoka Zanzibar.
Sio bandari.
Bandari si samaki basi, sisi wavuvi. Tukitoka Zanzibar tupanda vieta ile kama Harmonize. Makombe tukipata yote mawili ya kodi ya vieta ile kama kodi ya Harmonize.
Kwani unafikiri kwamba lile mnalikosa lile?
La Zanzibar lile si ndio na nini? Tutamfukuka mfuko. Anaweza kabadilika na sisi.
Ibadilikeje bwana?
Masanza anaumia. Sasa Masanza yote tu. Masanza mwenyewe naye kijani na njano.
Ajifanya ajui.
Masanza yeye kijani na njano bana, yeye anachota akili sisi.
Hasa ukweli.
Nashika hata msafu. Za Masanza timu gani? Mtu anachekea chooni bana, Singida hawezi kutuzuia sisi. Ukisema kimpira kichochote hawezi kutuzuia. Sisi Singida hawa ndo wanaweza. Tucheza nao jana.
Ndo anaweza kupambana nao yani.
Anapambana nao kwa sababu mechi zote tatu alizocheza Singida Simba na Singida unaona kama Singida na nini kwa Simba. Sisi sasa tukaanza Singida Zanzibar.
Baba Pacome aumie mguu siku hiyo. Kaika kule.
Kwanza kaiweka afu ndo kaumia.
Shukrani sana kwa BVD, Big Brain Defender, shukrani sana kwa Bakari Nondo Mwamnyeto na wachezaji wote wa Yanga, benchi la ufundi pamoja na viongozi. Kazi haikuwa nyepesi kwa sababu wana Simba walishachoka unyonge, walishachoka kukosa mataji, lakini wakiendelea hivi na huyu mwenyekiti wao huyu,
Bado sana. Bado sana.
kuna siku atampiga mawe.
Haya, wanasalamu kwa wanafamilia wako. Wote leo wanatia huruma.
Leo nabidi nipeleke pole. Alafu sasa angalia leo napoanza. Naanzia Kibaha.
Unaanzia Kibaha tena.
Yasinta Kibaha. Leo nimeanzia chini.
Leo umeanzia chini.
Alafu narudi kwa Ekadu, pongezi kwako mwananchi huyo.
Huyo mwananchi.
Mkurugenzi wa Kisuma 5G ni mwananchi lialia DJ Sedu. Huyo ndo Yanga kugaragara.
Hajaamka sasa hivi. Hawajaamka.
Jana tulikuwa tuna sherehe jana hapo mpaka saa 9. Sinalala tena jana, tushamfunga mnyama na kombe tushachukua.
Saa 9 usiku. Saa 9 usiku.
Nimelala saa 9 jana.
Wewe.
Hongereni sana ndugu zangu, wadau wangu, lakini pole kwa Sheikh Ahmed kutoka Minneapolis, Minnesota. Sajilini wachezaji, acheni janja janja. Sheikh Ahmed kutoka Arizona, sajilini wachezaji, acheni janja janja. Sheikh Juma kutoka majirani zao wananitoka toka Canada, hongera mwananchi huyo. Nirudi tena wapi maana sasa hivi Miraji mara moja kutoka Chamanzi, pole kaka, sajili wachezaji, acha janja janja.
Unaenda juu.
Mpira unachezwa hadharani na acheni kujiandaa mpira kama mnaficha mwali wa Kizalamu.
Unajiandaa na Yanga vile.
Unajiandaa na Yanga kama unaenda kucheza nyimbo za Kihindi famasiala nini. Mwingine nani mpe? Anatosha Chagamba leo anatoa hajaamka, sababu unaweza kupata zipongezi. Hata YouTube nyewe asiingie.
Bwana, nilikuwa na Makawila mzee wa hapa. Goli za jana ni 2-0 ambapo mtani Young African amemtwanga mtani wake Simba na kuchukua ubingwa. Mwenyewe anakuambia kwamba furaha zimekuwa hizi mara tatu. Kwanza wametokea uwanjani, ya pili wamefungwa Simba nikimaanisha. Ya kwanza Simba wametokea uwanjani, ya pili Simba wamefungwa, ya tatu Yanga ikachukua ubingwa mbele ya mtani wake. Na sijui kama Simba akishindwa kufunga kwa misimu ijayo anaweza akachukua ubingwa.
Itakuwa ni ngumu, itakuwa ni ngumu kwa sababu yani kama atategemewa kazi kama iendelee kufanyika na Tabora United na Azam, itakuwa ngumu. Chagamba ya itakuwa ngumu kwa sababu rudi Spain Chagamba ambako ligi inachukuliwa sana na timu mbili. Barcelona unaona amerudi kuchukua ubingwa baada ya kuwa anamfunga nani?
Madrid
Wakati anafungwa hayo ubingwa alipata.
alikuwa upati.
Kwa hiyo Simba kujipanga kwao kote watakuwa watafute level ya Yanga.
Kuipita.
Wawe na uwezo wa kujipanga kwenda kumfunga Yanga nje ya uwanja moja ndani ya uwanja. Lakini wakiendelea hivi, ladha ya mechi ya ushindani itahamia kwa Azam kwanza. Itakuwa sio picha mzuri kwenye ligi yetu. Unajua kuna wakati mwingine kumfunga Simba 5-6, unaona tena kama kuna kitu kinapungua.
Unatamani basi ajibu hata moja.
Tuchukue ubingwa lakini ajibu hata mechi moja kama ile tufunga Kibuleni ile. Unaona ile? Ile tulichukua ubingwa lakini alivyojibu upepo kabadilika, kaonekana kama bado pinzani upo, lakini hii sasa imekuwa kama togo la ngomani. Uwe na jagi, ukiwa na kikombe, hata ukiwa na kopo unachota.
Haufanyaji wewe tu.
Sasa hii sio mpira, mpira Simba na Yanga umejengwa kwenye mazingira ya ushindani na utani. Hapa Simba sasa hivi wanabaki kwenye utani, utani, utani wenyewe na kungutwa out. Sasa huo utani gani? Kwa hiyo kinachofanyika maana yake hata mashabiki wa Yanga wana kama tumepiga sana kelele jana, lakini baadaye ukiangalia ndio sababu ukirudi nyumbani kama kuna Simba, sababu kama mimi shemeji yako mnyama. Ukirudi tu unaona msiba. Mtu mara kanaenda nje, anarudi ndani.
Akuliki. Anarudi ndani. Anatoka tena.
Anakusalimia jana nimesalimia mara tatu. Shikamoo tatu. Sasa za nini? Kwani nani asiyojua kama mimi naye mkubwa nani? Shikamoo zote za nini hizi? Wewe tumekufunga leo tumechukua ubingwa, acheni kelele. Jiandaeni mwakani mje kutengeza timu. Fagia fagia wale kina Budo, mtu mchaji anacheza mechi moja vizuri, mechi 10 vibaya. Wewe naye kama mapindi wa mchezaji gani? Simba wakasajili wachezaji mwakani na watengeze mazingira kujipanga nje ya uwanja. Kama Murtaza timu imemshinda kujipanga nje ya uwanja, angalie mpango mwingine. Wana Simba shachoka sasa hivi. Wanafungwa na mtani mechi tatu. Mimi toka nimezaliwa nikapata akili yangu.
Ya kushuhudia hiyo. 5.
Nimemfunga Simba. Baba yangu ananiambiaga Simba na Yanga kufunga mechi mbili kwenye ligi inakaa miaka mingi. Ishafutika ile.
Tafutika hiyo.
Nimempiga niko na kina Donald Ndombo Ngoma na kina Mistambwe. Nikampiga tena kina Fiston Mayele mechi mbili za ligi. Leo nimekunguta tena. Unasemaje?
Mpaka umejichokea.
Nishajichokea tena. Mpaka sasa hivi imekuwa mimi ndo nachagua ubavu yani. Sasa hivi anachokifanya ni kama vile mwali. Yaani hapa ni harusi ile, muaji yule yule, muoaji yule yule. Kilichobadilika hapa ni kitu kimoja tu.
Tale.
Kwanza wao waligomea siku ya kuolewa, wakawa wanaogopa mume, wakagoma. Siku inayofuata akasema tunacheza, mume akasema mimi ndo naoa. Tarehe nikapanga mimi tena.
Ilipofika ile siku akasema na shehe hatutaki, wakaenda kuchukua shehe Misri. Wakaleta kwa sababu kuna jamaa mmoja mpira pesa anasemaje? Wewe unajua marefa ametokea wapi? Wewe unajua Pacome katokea wapi? Kwani timu iliyopata msaada mkubwa wa marefa kuanzia mechi za shirikisho mpaka za ligi msimu timu gani?
Shirikisho tena.
Katika timu zilizopata mafanikio marefa kwa upande wao ni Simba Sports kwenye shirikisho pamoja na ile usaidizi wa refa VAR ili kwa upande wao. Ukija kwenye ligi makosa ya waamuzi mengi yafanyika dhidi ya timu gani? Tuongee tu kweli. Akina Kefa Kayombo alikuwa anafanya mabara yale kwenye timu gani? Kwenye mechi gani?
Simba
Sasa wewe unaposema maamuzi katoka Misri, hapa anakuja kumsaidia nani? Simba au Yanga? Ah, mimi nimekukuta marefa Mwabeshi unasemaje? Mwaka unakuja tunataka refa wa Mangungu au Modeu huja refa atoke usiku Dubai anakaa Dubai. Atoke Dubai aje kushika filimbi pale. Nampiga vile vile Pacome ataendelea kuwepo na Mzize. Kwani mimi namfunga kwa ajili ya marefa? Mimi namfunga nimemzidi.
quality
Makosa marefa wa Tanzania hawajui kuchezesha mpira wengi, sio wote. Hawajui. Lakini sio kwamba labda anapendelea Yanga na Simba kwenye wakikutana Simba na Yanga, hapana. Wanakuwa hawajui. Hebu angalia wewe, kada ya Pacome Zouzoua miaka 50 hakuna refa anatoa Tanzania.
Ile
Offside ile ambayo akaenda kudondosha Mpanzu kwenye boksi, Tanzania refa Tanzania penalty. Lakini mwanaume kanashuka Masai. Anaambia kabla pasi inaenda kwa Mpanzu offside, kuna mtu alizidi bega kweli. Narudiwa. Hakuna kelele jana na miruzi hamna. Kwa sababu kwanza jana alikuwa na imani. Unajua mtu anakuswalisha kwa na imani naye hata kama alikuwa anajua sura tatu tu. Wewe unalizika. Kwa hiyo jana Simba alikuwa na imani yule refa. Na mimi naambia siku zote Simba kama wakitaka kumfunga Yanga wajiandae behind kabla dakika 90. Dakika 90 Simba msimu huu amesajili wachezaji zaidi ya 11, unamfungaje Yanga utegemea quality ya uwanjani wakati Yanga na timu ya misimu minne. Si timu yetu misimu minne, wao ndo kwanza msimu huu. Yaani wanataka kutuhadisia habari za ndoa sisi yenye miaka minne kuliko wao wamewajuzi. Yaani yeye Mutale leo aje kumhadisia Pacome mabadiliko ya Tanzania. Mutale aje kumwambia nini Mzize leo kwenye ligi ya Tanzania? Kwa hiyo Simba kwenye sayansi ya mpira msimu umefanikiwa. Mwaka jana wamemaliza nafasi ya 3, mwaka huu ya pili. Mwaka jana tumefunga goli 7 kwenye ligi mechi 2, mwaka huu 3. Yaani kuna sehemu umeimprove ujue. Hiyo nawapongeza watani zangu. Mmemaliza hata pointi za mwaka huu ni nyingi kuliko za mwaka jana. Mwaka jana nafasi ya 3, mwaka huu nafasi ya pili, mwaka huu mmekwenda kwenye mbio,
mechi ya mwisho ndio imeamua ubingwa. Mpaka mechi ya mwisho.
wamekuwa wasindikizaji wazuri. Ndio msindikizaji alibeba begi. Kwenye shirikisho kafika finali, akakabidhi mzigo kwa msafiri, akaungana kwenye basi akaenda nao Morocco. Na kwenye ligi ya NBC wamekwenda na mabegi mpaka stendi.
Mpaka mwisho.
Wametukabidhi sile kombe tuendelee Jangwani kwanza. Na kwenda nao Zanzibar kwa sababu mechi hii tumeshindia Zanzibar. Lazima wazee wa Zanzibar.
Lazima lipelekwe kwanza Zanzibar.
Hiyo si ndio mila zetu. Yaani kuacha mila na desturi sisi katika jambo la kuheshimu mila na desturi ni kawaida yetu.
Wacha.
Kwanza Zanzibar liende. Ndikawekwe baraka kule kwa sababu kuna kazi nyingine inataka kufanyika ingawa sio kubwa sana. Kwa hiyo wana Simba sajilini na mjipange nje ya uwanja. Yanga kwenye nchi hii, kwenye fitna ya mpira wa ndani ya nchi hii, hamwezi kuifunga kwenye mazingira hayo. Mnakwenda kuiandaa timu kama wale wa Kizalamu, mwezi mmoja akatoka likizo, anaandaliwa haraka haraka akaolewe au akaendelee kusoma. Mtafungwa sana wana Simba kwa makelele yao mnafanya bila kuiandaa timu. Na viongozi wenu wakiendelea kuwa na mentality hizo watatusahaulisha mambo ya uwanja na kila kitu. Kwa sababu kama jana mimi nimesuzwa leo, hata mambo ya uwanja nikasahau kwa muda kwanza.
Bwana, mimi katika nilichokiona jana dakika 90 zote ile pasi aliyopiga Pacome akataka kupiga kichwa afu akainama akaenda ku nini hiyo?
Usiseme pasi unanikera bana, ile sio pasi. Ile nasema ni elimu kwenda kwa wachezaji wengine, sio pasi ile. Pasi gani inapigwa namna ile? Pasi inapigwa mabeki kwa Simba kama ameveshwa mkanda hivi.
Mi sizungumzii hiyo. Mimi nazungumzia ile aliyopiga Pacome akafanya kama anapiga kichwa afu akainama akaenda kuipokea upande. Oya wewe.
Mbona kama Shomari ndugu wetu Shomari tu fichie maneno yake.
Ile mimi ndo nimeikalili.
Picha imesambaa ile. Bado mtu anakuambia basi akicheza mechi moja vizuri, Zipo hatari.
Oya.
Shabalala hatari. Kapombe hatari. Mama Siala ni angalia zali Patrick Mwenda yule. Wanakaa na madini akaana Simba amekuwa sisi mimi hata sielewi. Eti wanakaa na madini wanahapo wanaacha ni hawathamini, wanasema huyu sio mtu. Ile Patrick Mwenda namuona yule. Kwanza tola yao na namkumbuka leo.
Ushasahau.
Fullback namba 2 wa Yanga yule sio wako, sio namba 1. Kwa sasa tola kaumia yule tumechukua disha dogo. Ndio uzuri wa timu. Na mimi nimesema hapa katika scout ya kutafuta watu scout. Yanga tuna scout wakali sana sasa hivi. Wewe una Simba anavyohangaika wale, mama amechukua huyu, mama amechukua huyu. Watengeneze timu bwana. Huo ndio ukweli. Makani wakitaka ubingwa watengeneze timu. Na wanao nafasi ya kufanya vizuri kama ataendeleza hapa alikoishia. Manake kama kuna kitu imeimprove sio utani, hii ni serious. Kuna kitu imeimprove kwenye science ya mpira, mimi nasema pongezi kwao. Haikuwa kazi ndogo kufika finali, kufika nusu finali CRDB Federation. Mwaka jana alikufa robo kama sikumbuki, sio na alifungwa na Mashujaa. Kwa hiyo wameimprove kitu kwenye science ya mpira, lakini kwenye kiu maana yake Simba hapa kuna kitu wanakikosa. Kitu gani? Sio kuchukua ubingwa kwa mwaka huu kwa jinsi alivyojipanga, lakini kufungwa na Yanga mechi 5 Hatuzungumzii ubora wa Yanga hapa, watu wasio wakashindwa kunielewa. Kumfunga Simba mechi tano sio ubora wa Yanga, kwa sababu mechi hizi hazichezwi kwenye ubora. Sisi tulivyokuwa Simba tunamfunga tuka tuna ubora gani? Yaani swali lianzie hapo. Yaani ukienda kwenye quality kwenye kufungwa Simba na Yanga. Kwenye jambo la ubingwa, yes, quality ina matter kwa sababu ni run ya muda mrefu.
Ni ndefu.
Inahitaji uvumilivu, inahitaji kuna mitihani mingi, kuna majeruhi, kwa hiyo kuwa na kosi dhaifu maana yake inakuwa inakunyima uhuru.
Hautembei.
Unaona jana ni kama shuka ya kulalia nani ya magereza. Malufadu anatoa kiungo, anatia beki. Anatuma ujumbe kwa viongozi wa Simba kwamba leteni watu. Lakini pia swala la dabi ndio tunazungumzia hapa. Simba kufunga dabi tano na Yanga, tuzungumzie ubora. Ubora si tu Simba washakuwa wakatoa na ongozo wale kina Mzee Dalali, washakutufunga sisi wakiwa na kina Shiza Kichua na kupungufu. Sisi tushachukua ligi misimu mitatu, Sagamba tunachukua na Simba anatufunga na kina Kichua, wana Yoso ile. Wachezaji wa kuchukua academy anatufunga, kina Ndemla anatufunga. Simba alikuwa na quality. Lakini kwa nini alikuwa anabishana na Yanga kwenye mechi ya Simba na Yanga?
Hakuwa na kwa.
Kwa sababu alikuwa anajiandaa kwenye mila na desturi za mpira wetu. Hawa viongozi sasa hivi wanajifanya wa sayansi. Waendelee na usayansi wao. Tutakungoja mechi 10.
Mimi nimemaliza bana mzee Makawila, najua hawezi akamaliza kwa leo kwa sababu ndio siku yake ya kutamba. Furaha mara tatu mfululizo. Shukrani sana kwa kutufuatilia.